Majini kutoka baharini wanamgombania Maguru, Halima atapatani mapenzi jamaa. Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Wewe daktari, usijifanye wewe una akili sana, nikwambie kabisa. Unaona mimi na Tatu. Yaani mimi na Tatu tumesoma Cuba.
Cuba.
Cuba, yani Cuba hii afu hii naisahau sana. Hii mke wangu ananikumbushaga kila siku kwamba nini Cuba. Tumesoma Cuba. Sawa? Kwa hiyo usijifanye una akili sana. Hivi wewe si ndio jioni jana mimi nimekuja na mke wangu, alafu ukajifanya unijui na ukanijibu kwamba ukasema kwamba hatujawahi kumleta Halima hospitali kwako, kwamba mimi hunifahamu, alafu mwisho wa siku ukasema nisikanyage pale. Yaani kama umenipiga mabiti, sio wewe.
Mimi nakukatalia kabisa, hapana, hapana. Kweli mimi na wewe mara ya kwanza kuonana pindi mlipomleta Halima pale kwenye hospitali ukiwa na huyu dada, na mara ya pili ndio hapa hivi mkiwa mnanikimbiza, lakini hiyo juzi mimi sijaonana na wewe, yaani labda atakuwa.
Wewe acha ubwege, mimi nitakupiga na hiyo tofali, sawa? Wewe. Haya, hasa kama sio wewe sasa, tuambie kama sio wewe. Kwa nini umetona ukatukimbia? Kwa nini unatukimbia sasa? Kama hujamteka Halima unataka kwenda kumtoa figo, kwa nini unatukimbia?
Nisikilize brother kwa makini, mimi mpaka sasa hivi nafsi yangu ina hofu, naogopa yale mauzauza yalionitokea hospitali. Kwa hiyo nilivyoona nyie nikajua yale yale yanakuja, kwa maana nikawa naepusha nafsi yangu. Kwa hiyo mimi mnanionea tu kweli, tena mimi mnanionea, yani mkinipeleka wapi wapi mtakuwa mnanionea. Naombeni mniache tuendelee na maisha yangu.
Hapa sasa naanza kupata. Yaani naanza kwanza kugenigeni vitu kama vinaniingia, vingine vinatoka. Usiwe unanipanga. Yaani nakwambia usiwe umetumia udhaifu wangu alafu unanipanga, kwa sababu kama ni mambo ya haya majini majini nishaanza kuingia paka hospitali. Sawa, sawa, sikiliza nikwambie kijana. Dokta, mimi nakuacha kiustaarabu kabisa, tunaachana. Lakini kama itatokea kuna mchanganyiko ambao mimi siuelewi na hauhusiani na masuala ya kishirikina au uchauchau wa majini, nikija kukutafuta na kutafuna nyama. Nakwambia kabisa.
Mimi nakuahidi lolote litakalotokea tutashirikiana. Yaani mimi sipo tayari kukaa nyuma. Haya mauzauza ndo yananifanya mimi nakuwa na hofu. Sawa.
Basi kata kwanza simu bana, utaongea.
Basi kwa hiyo mimi nitashirikiana na nyie kwa hali na mali.
Sawa.
Nakuahidi.
Free, uko huru. Ondoka. Wewe ondoka tu, ondoka.
Asante.
Mimi
Kaa. Sitaki kunivuruga. Wewe kukimbia kote kule Sayumwe, umwache tu hivi kirahisi rahisi. Sitaki kunichanganya.
Tatu, sikiza wewe uelewe, sikiza. Yaani unamwona huyu. Huyu itakuwa usiku. Nielewe mimi. Mimi kwa jinsi alivyoongea, yaani mimi tayari nishamuelewa huyu atakuwa usiku kwa chochote. Kuna kitu. Daktari nenda. Fresh tu.
Asante.
Sawa, wewe kuwa huru haina shida.
Asante.
Sawa? Kuwa huru. Si, Tatu, sikia. Sogea. Sogea nikwambie. Yaani kitu ambacho uelewe. Yaani hapa sasa ndo naanza kupata picha. Halima atakuwa na matatizo.
Sayumwe, usitaki kunichanganya. Usitaki kunichanganya kabisa. Ina maana eka zote zile mimi unanikimbiza kumkimbiza huyo mtu, leo unamwachia hapa kiurahisi.
Sio kama namwachia kiurahisi. Yaani hapa nimeangalia kuna kitu, yaani kuna kitu kimeingiliana hapa Tatu. Wewe uelewi kuna mchezo ambao umetokea nyuma hapa. Mambo mengine yameingiliana, mambo ya majini, kuna majini Samira huku, kuna majini.
Sayumwe, kama una mambo yako ambayo unaonificha, ni bora uniambie kabisa, usije ukaniingiza kwenye matatizo ambayo siyajui.
Hakuna mambo na kuficha, yaani ni kwamba kuna kitu tu ambacho hakiko sawa. Sawa? Wewe kwanza twende nyumbani. Twende kwanza nyumbani. Nikaongea na mke wangu, nimwambie hii situation, tutajua nini cha kufanya. Kuna kitu hapa mimi nakwambia kuna kitu mganga alisema na hichi ndio kinaanza kutokea. Twende.
Wewe jipindue pindue tu kachapati kwenye kukaanga.
Sijipindui, napinduka mwenyewe. Si unaona mambo yenyewe yanapinduka yenyewe.
Nyanyuka basi tondoke.
Sawa.
Hey, my friend.
Ni Mtesa wewe, sijui una wewe nikutaka wakati ambao mimi kichwa changu hakiko sawa, hapo unakuja kunivuruga. Wewe nini wewe? Ai.
Why are you standing here? Is crosses away passing me forget.
Basi. Toka bana, niache bana. Mimi kichwa changu hakiko sawa, niachie bana. Nakaona ingiaga ingiaga. Kwanza unatoka wapi afu ukikuta watu wamepozi wanafikiria vitu ambavyo duniani havipo. Acha kuwapotezea muda basi.
Unajua my brain confused passes away, I don't see you.
Basi.
Wewe kwanza hapo umefanya nini?
Yaani Mtesa, mimi nimevurugwa sasa, yaani hapa ndio kichwa changu kimezidi kuchanganyikiwa kwa kweli.
Wewe unajua mguu kwa wako, wanasema Waswahili mguu wako.
Vipi mzee, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Nini si begi lako?
Shangaa ambao umetoka nalo nje.
Haina haja ya kushangaa. Hii mali yako. Itabaki kwa yako hapo. Asala. Unajua nilikusaidia sana. Yaani nimepambana kadri ya uwezo wangu kukusaidia wewe. Na usichokijua mimi na wewe hatuna undugu. Sawa? Nimekutoa kwenye hali ya madawa. Na sasa hivi nachoshukuru umesha recover. Ila nakuona kabisa akili zako haziko sawa. Na ndio maana cha kwako wewe cha kwako wewe, lakini cha kwangu mimi huwa lazima nikushirikishe wewe. Imefika kipindi sasa naona mimi na wewe basi, kila mtu.
Je, imeisha wewe? Kitu gani ambacho huwezi kuelewa? Maana muda wote naongelea swala hilo hilo, kila siku tunaongelea swala hilo hilo tu moja. Alafu ifike kipindi watoto wa kiume mnaongea kitu kinaisha. Sio muda wote mnakuwa mnarudia jambo hilo hilo tu.
Asala, usichokijua ni kitu kidogo sana. Yaani siwezi kuishi na mtu ambaye sio mwelewa. Cha kwanza wewe unaishi na mtu ambaye sijui mienendo yake iko vipi na kuja kuzingatia yule mtoto sijui hata kesho na kesho kutwa likimpata na kumpata, mimi naanzia wapi na malizia wapi. Nilikuwa nakusaidia wewe mwanaume mwenzangu, hata likipata tatizo lolote najua nalikilia vipi, lakini mpaka mtu ambaye sielewi, hapana.
Unaonyesha ule mpya ya kuniambia mimi unakaa unanifuata fuata. Hivyo unajua mimi nachanganywa kabisa, Halima ananivuruga. Leo ndo nimekata tamaa kabisa. Eti nakutana na daktari anaanza kunielezea mambo ya mauzauza, uchawi uchawi ni kama oya, haiwezekani. Misa hii inasababishwa na nini?
Sasa usichokijua ndio maana nikawa nakutafuta. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Usione natembea tembea hapa nimevurugwa.
Nini? Nini? Nini kilichokuvuruga?
Kwa macho yangu nimemuona Halima tena kwa mwanaume.
Afu hivi wewe unajua kama Halima ni mdogo afu unaanza kuongea maneno ya kikubwa. Kama mfumania mnamfumania na nani?
Halima mdogo wapi wewe? Mdogo wa mwili tu yule. Wewe vipi? Wewe unafikiri mdogo kila kitu. Vitu vingine mkubwa.
Toka hapa unarana wewe, ndio maana kila siku unakunywa mapombe. Narana baba yako na mama yako na babu yako.
Achana mimi wewe. Hapo nitakupasua ngufinyange finyange, usichukulie kama unaniweza wewe boya.
Toka, utampiga nani? Toka.
Sasa kama unataka sawa, hutaki acha. Kwa macho yangu nimepita barabarani. Sasa nikaona huyu si Halima, what is this come together? I see you baby Halima. Halima kwa macho yangu kabeba kimfuko, ngajua tu katoka dukani. Basi nikamnyapia kama unajua kawaida yangu umbea usio na malipo. Nikamnyapia nyap nyap, si unajua ile mwendo kunyapia nyap nyap, mpaka namuona naingia nyumbani kwa mwanaume.
Nyoko wewe, mwongo. Haya, wapi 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 sasa hivi twende wapi?
Hapo kati kwa muni mmoja, mimi nakupeleka
Mtesa kama unanidanganya nikwambie sasa leo ndio udugu wetu na mimi na wewe urafiki wangu. Twende twende. Twende sasa hivi.
wewe. Kelele, una hela ya ubanda au
Ubanda wa mama yako. Yaani mimi kila siku ndio nakupa hela ya ubanda. Umerogwa.
Twende.
Wewe kama una hela kaa utulie.
Ah, tuondoke.
Tunapitia kwa Mama Halima hapo tunashtua ndo tunaondoka.
Ah, bwana twende. Sasa hizi. Pita huko twende.
Leo bwabwa, Mama Mwajuma. Leo bwabwa. Ah, naenda kwa Mama Halima hapo.
Sio watoto wa kiume babu. Kuna kipindi tumalizane yaishe.
Asala. Ala, anachokiongea na maanisha. Sawa. Yaani wewe umefika kipindi nimekuwa mtu ambaye sikuelewi, sielewi unafanya kitu gani, na ndio maana nikaamua kila mtu afanye maisha yake. Na sasa nachokiona nikamchukua namuita dada yako Sauda. Kuletea hapa mkaanze maisha mengine. Sawa.
Sikia, sikia, sikia. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakwambia kila kitu ambacho kinachoendelea. Sikia. Mimi nipo kwenye mpango, si unajua hapo nipo kwenye dili. Alafu hapa dili unaweza kukuta mimi nikitoboa, mimi tunatoboa mimi na wewe. Mimi siwezi kukuacha mimi nikiwa nimepata mavumba mwanangu.
Ndio. Mpango. Sasa kama kuna mpango basi niweke wazi. Niambie kila kitu ili mradi hata mimi mwenyewe basi hapo nifahamu.
Mimi si nimekwambia nitakwambia kila kitu kinachoendelea, sikiliza. Naupanga, si unajua?
Usiseme.
Unaona yani pale yule pale yani kwa
Asala, usiseme.
mbona unazingua babu? Sio wanaume tunaongea hapo, unaongea ongea nini? Acha wanaume tumalizane kiume.
Asala! Lakini nimechoshwa na vituko vyako. Yaani umekuwa ni mtu wa kila siku wewe mayowe fujo, unashindwa kulala kwa sababu ya kwako. Saa 8, saa 9 wewe ni fujo mtindo mmoja. Yaani kama ndio hizo bangi. Sawa.
Sema unazingua kinoma rafiki yangu yani. Hapo tunaingiliana kwenye mipaka ambayo wewe wengine haikuhusu. Sasa unavyofikiria mimi hapa nikifukuzwa naenda wapi? Naenda wapi na huyu mtoto? Nitampeleka wapi mimi unavyofikiria wewe?
Nilishakwambia kila kitu kinachokuhusu wewe, hilo ni jukumu langu. Kwa hiyo usitake kuniingilia katika majukumu yangu. Nilishaahidi kukusaidia na tukawekeana ahadi. Kwa hiyo kaa utulie, niache nifanye kazi yangu.
Kwa hiyo fresh, si ndio? Hela ya kodi utanipa.
Kila kitu kinachokuhusu wewe ni jukumu langu.
Basi poa, hamna noma, fresh. Kama ndio hivyo fresh. Baridi poa. Hapo nimekusoma. Yaani sasa unatakiwa vitu kama hivyo ndio unisaidie sasa. Sasa wewe mida mingine unakaa tu kimya rafiki yangu, ndo mambo gani?
Natakia maisha mema.
Oh, ujue unalipiga teke fuko la hela ujue mesha ujue. Sema baridi hamna noma fresh. Sikia. Fuata mimi.
Yaani sasa nikwambia katika kitu ambacho yaani kunitoa unanikumbusha hadi tuondoke hapo
Wewe acha kuwa fala unakimbia kimbia wewe gari. Hamadi, haleluya.
Wewe. Halima, ngoja kwanza subiri.
Oh, vipi? Vipi babu? Mbona hivyo?
Wewe Halima wewe. Yaani kumbe mimi nahangaika na kutafuta hadi naenda kituo cha afya. Yaani kumbe uko na hili babu lina ndevu kama cha nani? Nini zile?
Fagio la gesi.
Fagio la guest. Eh? Hivi una matatizo gani? Yaani Halima mimi nahangaika siku nzima na kutafuta, naenda mpaka kule kwenye vituo vya afya. Kumbe uko na hili babu lenye ndevu kama fagio la guest.
Hivyo baza upo sawa?
Nipo sawa vipi? Wewe mkomo.
Oya, sikiliza mwanangu ujue, tuheshimiane ujue. Nani Halima hapa? Nani Halima?
Yoko, si huyu. Huyu ni mdogo wangu huyu ujue.
Huyu Sauda sio Halima.
Sauda? Sauda ya mama yako. Huyu ni mdogo wangu mimi na anasoma form 2, si ndio?
Ah, my friend.
Hiyo form 2 shule gani?
Hey, my friend. Relax, talk to me. Form 2 kidato.
Ya, yani kidato cha darasa cha form namba 2.
Sikiliza. Sikiliza. Nitakupiga light nikuue ujue.
Ah, why?
Wewe kupiga picha. Yaani sisi tushaona mpaka nani Kessorite zile nini? Nini? Fanya huku wewe na Unatutisha sisi.
Tusker.
Yaani kwa mdogo wangu unatutisha sisi.
Oya mwanangu, utaenda jela ujue.
Nani sasa ataenda jela?
Wewe.
Mpumbavu nini? Yesu sasa
Oya, oya.
Wewe Salumwe, hapo unazingua.
Oya, sikiliza ujue.
My friend, si hatushikagi mawe, sisi tunapiga nako.
eti fresh nako.
Yeah.
Yana nako.
Oya, sikia babu.
Unataka nako? Sasa sikiliza, sisi hatutaki ugomvi ndugu yangu, sisi hatutaki kupigana, sisi ni maneno tu. Huyo ni mdogo wangu, naomba niondoke naye. Hapo yeye ndo atanieleza mimi. Nini najua usio umembaka tu. Usio umembaka nakwambia kabisa, usije kuwa umembaka.
Hivi wewe unanielewa kweli mimi? Unanielewa nakuuliza?
Sasa Halima, mbona unajificha? Njoo huku.
Oya, sikia brother ujue. Ujue nakuheshimu ujue. Mimi nakwambia huyu haitwi Halima, anaitwa Sauda. Mbona unashindwa kunielewa?
Hao ame wewe unijui mimi?
Wewe hapa tumepigwa kitu kizito.
Halima, unijui mimi? Wewe unijui mimi?
Wewe my friend. My friend.
Oya.
Wewe hapo usichukue kama unatuweza hapa ukaona kama unatuweza. Sisi tumekaa kimya tunakuangalia. Na midevu yako kama fagio la gesi. Wewe huyu mimi namjua ni mdogo wake.
Mdogo wangu mimi.
Alafu si alikuwa na nguo anambebaga jamaa mwenye kipara kifuani. Si
Oya, naomba nisikilizeni wanangu. Ujue huyu nyewe mmemfananisha. Wala huyu haitwi Halima, huyu anaitwa Sauda. Naomba mnielewe.
Sauda kwa wewe Halima njoo. Sogea basi, sogea sasa nimwangalie vizuri. Bwana anajificha. Sogea basi, umemfanyia nini wewe? Halima. Halima.
ah wewe Sauda.
Hapo eti kamnunulia na kanguo kakupana pana. Wewe umemfanyaje huyu mdogo wangu kweli wewe?
Wewe Sauda ah wewe.
Oya wewe. Hebu twenzetu.
Ah, subiri kwanza basi. Sasa unampeleka wapi? Huyu ni mdogo wangu mimi, haki ya Mungu mimi namtafuta sana huyu jamani. Mbona mnanifanyia hivi? Huyu ni mdogo wangu. Wewe ni leo usiongee sasa.
Hivi mtu ambaye anakujua mpaka sasa hivi sasa kashasogea kwako?
Sikupigi. Halima, haki ya Mungu sikupigi. Hajakupaka, sikupigi.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini. Katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, habaduni nguvu hana, amekosa kila kitu, maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samia na Samira, majini kutoka bahari, wanamgombania maguru. Halima atapata nini? Mapenzi jamaa.
Hapana Mdesa, wewe unalaumu bure tu. Sasa mtu ashakwambia hakufahamu, wewe unafanyaje?
Hivi ningekuwa zangu kwa mama Halima kule naweka vitu vyangu safi kabisa. Wewe tatizo umenikera sana yani. Ah. Mimi nakuonyesha mtu kabisa huyu hapa unashindwa kumchukua ndugu yako ba.
Yaani Mdesa wewe unashindwa kuelewa. Sasa mtu mwenyewe anakukataa. Alafu kwanza nikwambie, hivi ni kweli mimi mbona naamini kabisa yule ni Halima. Eti yeye anakwambia eti ni Sauda, ile jamani nasema ni Sauda. Inawezekanaje?
Wewe pale tumepigwa. Pigwa na kitu kizito. Kitu kizito. Ukisikia kitu kizito hapo tupigwe na kitu kizito. Mimi bwana ningeenda kwa mama Halima nikaka zangu vyombo saizi unanipotezea muda. Mimi na pombe zangu nimemwona kabisa wewe ni Halima.
Naomba nisubirie hapa.
Ah, sir. Ah. My friend, nimesanuka.
Kivipi? Yaani nini sasa hapa?
Nimesanuka, yule atakuwa amemzima akili.
Umemvuruga akili.
Eh.
Yaani wakina nani wamemvuruga akili?
Format everything. Delete everything. Wameformat.
Eti?
Eh. Mambo ya ushirikina.
Sasa inawezekana ni kweli kabisa, eti inawezekana. Mungu wangu, sasa kama wamemformat disk format, sasa mimi nafanyaje sasa?
Wewe si mjinga, mzembe, ubavu kubwa.
Sasa wamemformat vipi yani wewe?
Hayo mambo ya wakubwa, mambo ya ushirikina. Yaani wamedelete everything. Yaani hata akikuona hivi, anakuona kama mpya hivi, hakujui. Ndio maana amekukataa. Mimi na pombe zangu nimemwona Halima, wewe unasema
Basi bana, basi natosha.
Wewe fanya kitu kimoja. Kila mtu aende na mambo yake. Wewe ushanivuruga. Asante mama mwaga maji, tunashukuru sana kwa maji yako uliomwaga hapa.
Nilijua tu moyo wako umejaa ushindani na visasi, hivi usingeweza kukubali matokeo kuwa mimi ndio mshindi wa ahadi ya kipimo cha upendo.
Wewe ndio dira ya kiumbe chochote kile kilicho hai. Hivyo ni ngumu kushindana na hisia za moyo wangu, maana nimejikuta siwezi kuruhusu kumkosa Maguru, vinginevyo mmoja wetu afe.
Aha, ndio maana umekuja nchi kavu kuja kupambana vita na mimi. Sawa, kwa hatua niliyofikia siwezi kuruhusu kiumbe chochote kimchukue Maguru mbele ya macho yangu.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini. Majini katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samina na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru. Halima atapata nini? Mapenzi jamaa. Ahadi ya jini, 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 Wametawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, maguru amemkata. Mapenzi jama, Samira na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania maguru.